Kwa Yanga sisi walivyotoa taarifa mwanzo ya wachezaji wanaoleta, kama kamati tuliwasiliana nao tukawaambia kwa mashindano haya na hadhi ya mashindano haya lazima muongeze idadi ya wachezaji, otherwise hakuna haja ya kuja Zanzibar, na wakaongeza wachezaji watano, lakini bado mashindano haya kuna ushindani wa hali ya juu, na tumeona jana kwa mfano wenzetu wa Yanga wamepoteza. Otherwise Simba wana enjoy, wamekuja full kikosi, Azam wamekuja full kikosi, na timu za Zanzibar wamejipanga kwa wachezaji wao wanacheza Premier, lakini wale ambao wanafanyia majaribio, kwa sababu sasa hivi Zanzibar tuko katika dirisha dogo kwa ajili ya kuingia katika mzunguko wa pili. Mashindano yana hamasa, wananchi wanajitokeza kwa wingi, ingawaje tulianza kwa kasi ndogo kidogo.
Tukirejea kwenye hili la Yanga, ni kwa kiasi gani labda pengine hali hii ya kuleta kikosi B ilivyoathiri kidogo msimu,
Kwa kiasi fulani imeathiri, na kwa Yanga niseme tu sio mara ya kwanza, aliwahi kuleta kikosi B tukawarejesha, nafikiri mwaka 2012 au 13 hapo, na haikuwa matarajio yetu sisi kuona kwamba ameleta kikosi hichi. Awali walithibitisha wanakuja na kikosi kamili, lakini baadaye wakatoa sababu kwamba wana majeruhi wengi. Ni sababu za kiufundi zaidi na zinaeleweka, lakini sisi tukawaambia kwa kikosi ambacho tutaka kuleta mwanzo lazima rekebishe, otherwise kamati ingefanya maamuzi mengine. Na nashukuru tulizungumza pia na viongozi wa TFF kuhakikisha mashindano haya yana hadhi kubwa, ni mashindano ya serikali na hadhi kubwa, na kadri tunavyokwenda inakuwa yanapata profile hali ya juu. Kwa hiyo haipendezi hata kidogo ukileta timu ambayo haikidhi kiwango cha mashindano haya. Wamejaribu, wameongeza wachezaji watano wana kikosi cha kwanza na wengine tumeona wameweza kucheza, lakini sababu za kiufundi tunaziheshimu na tunaamini labda mwakani kamati tunaweza kuwa wakali zaidi katika mialiko na katika kanuni, tukisisitiza kwamba ili kushiriki mashindano hayo lazima uje na kikosi kamili.
na labda ushiriki wa timu za Zanzibar safari hii, una maoni gani kuhusiana na ushiriki wa timu za Zanzibar?
Timu za Zanzibar hazifanyi vizuri kwa mpaka sasa hivi, lakini bado ni mapema na unajua kwamba tuna changamoto kubwa ya ligi yetu haina udhamini, na vilabu vyenyewe vingi vyao hawana udhamini na wanakwenda kwa mazingira magumu, na unachukua hiyo concept ya kompyuta, garbage in garbage out, kadri unavyowekeza, ukitia uchafu utatoka uchafu, na hatuna uwekezaji mkubwa kwenye vilabu. Kwa hiyo uwezo wa baadhi ya wachezaji wetu ni mdogo, ingawaje Zanzibar kuna vipaji. Na kwa mfano timu ya Jamhuri inatoka Pemba, ukilinganisha Jamhuri na Azam kwa nyenzo, basi ni sawa sana Kilimanjaro na Kichuguu. Kwa kila hali, uwekezaji, usajili, miundombinu, huduma za ujumla, lakini wameweza kutoa draw. Hata KVZ ni timu kabisa, timu yetu ya kiaskari, lakini iko haina nyenzo za kutosha, wameweza kufungwa kwa mbali au kwa tabu na timu ya Yanga. Mlandege na timu za Malindi, hizi zitakuwa ni timu za kiraia zinaleta hamasa kubwa, na watu wa nchi wategemee baada ya miaka miwili mitatu timu za Zanzibar zinaenda kuleta ushindani wa aina yake, na pengine kombe hili linaweza kubakia Zanzibar huko tunakokwenda.
Wito wako mwisho kabisa kwa wadau wa Tanzania kwa ujumla?
Kwanza tunawashukuru wananchi wa Tanzania kwa ujumla na Zanzibar specifically kwa kutunga mkono, wamejitokeza kwa wingi. Tunatoa wito waweze kuendelea kuja Zanzibar, karibuni sana, huduma za usafiri zinapatikana na kuna usalama wa kutosha. Muje kuenjoy Kombe la Mapinduzi. Kila mwaka Kombe la Mapinduzi linaimarika zaidi, na mwaka huu kama nilivyosema awali kwamba tumeongeza zawadi. Kwa hiyo tumeongeza angalau kama kivutio kwa ajili ya washindi. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi, na kamati itawapa kila ushirikiano, lakini wafuate taratibu ambazo kamati tumeziweka.